Mei 26, 2021, kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa ikizunguka mijadala mbalimbali, na moja ya mjadala huo ni kuhusiana na uwanja wa ndege wa Chato, ambapo moja ya watu ambao wameshare au kuuliza ni kuhusiana na kwa nini wananchi wasiruhusiwe kutumia uwanja wa ndege wa Chato kuanika mpunga, miogo na mahindi wakati huo hakuna ndege ambayo inatua pale. Lakini mjadala mwingine ambao nimeuona ilikuwa ni kwa nini jeshi lisipewe uwanja ule kuutumia kwa asilimia 75. Basi hicho kikanifanya nimtafute naibu waziri wa uchukuzi Waitara na kumuuliza maswali hayo ili kuweza kupata majibu. Na haya ndiyo yalikuwa majibu yake kwenye exclusive na Ayo TV.
Nafikiri maneno mengine ni ya kutengeneza, na hata hivi nimetoka kuongea na mtendaji wa shirika la ndege ATCL, na ile route ya Geita pale bado ipo, kwa maana uwanja ni wa mkoa wa Geita, lakini eneo la Chato unatumika, na kupanga ndege kwenda mahali unategemea pia na idadi ya abiria. Kwa hiyo abiria ukiongezeka, maana yake route zitaongezeka pale. Bado soko lililopo sio kubwa kiasi hicho, na bado ule uwanja ndege zingine zitaendelea kufuata ndege inatua, sio kila ndege inatua, kwa sababu bado kuna maboresho yanaendelea, ipo katika hatua za ujenzi. Ulianza kutumika lakini bado kuna maboresho yanaendelea. Kwa hiyo hayo maneno mengine kusema kwamba wananchi waombe kwenda kufanya shughuli, kitu ambacho kikubaliki. Ule uwanja ni wa mkoa na ni uwanja wa serikali na unafanyiwa kazi, na kadri wateja watakapokuwa wanaongezeka kwa maana ya abiria, huduma zingine zitaongezeka pale. Wala wana kwa shida. Kwa watu wawe na amani. Yeah.
Na kuna baadhi ya maoni pia watu walikuwa wamesema kwa nini serikali inaonaje labda kwa nini sio kabidhi uwanja ule jeshi kwa asilimia 75.
Hayo ni mambo ya kuzungumza kwa sababu jeshi ni la Tanzania na shirika la ndege ni la Tanzania. Ni mambo ya kuzungumza tuone. Maana tunaangalia faida na hasara na sababu za kimsingi za kufanya hivyo. Kila sababu kwa sasa uwanja ule upo ATCL, tunautumia kupitia TAA wanajenga na ndege zinaendeshwa pale, tunafanya maboresho kamili. Kama kutakuwa na haja ikifika wakati tutakubaliana, lakini kwa sasa tupo kwenye michakato mingine.
Asante sana.
Asante.